Hello, habari, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya kielimu. Leo utakuwa na mimi Dr. Asia Khalfan nitakayezungumzia ugonjwa wa fizi, kwa kitaalamu tunaita gingivitis. Ugonjwa wa fizi husababishwa na kuvimba kwa fizi. Ugonjwa wa fizi ni mojawapo ya magonjwa yanayoathiri tishu zinazotegemeza meno, periodontal disease. Ugonjwa huu huathiri tishu zinazotegemeza meno kama vile fizi, kano na soketi za meno. Ugonjwa wa kuvimba fizi hutokana na utando wa uchafu uliojengeka kwa muda mrefu kwenye fizi. Utando huu huundwa kwa bakteria, uteute na mabaki ya chakula yanayobakia mdomoni. Utando huu husababisha sehemu kubwa ya meno yanayooza. Utando hujikusanya kwenye shina la jino na bakteria walio kwenye utando hutoa sumu zinazosababisha fizi kuvimba na kuuma. Majeraha kwenye fizi yanayosababishwa na kitu chochote kama vile kusugua meno kwa nguvu yanaweza kusababisha ugonjwa wa fizi. Yafuatayo huongeza hatari ya kupata ugonjwa wa fizi: usafi duni wa meno, ujauzito, hii ni kutokana na mabadiliko ya homoni hufanya fizi kuwa sensitive, kisukari kisichodhibitiwa vyema na magonjwa mengine. Meno ambayo hayajapangika vizuri, meno yaliyozibwa na yenye vifaa vinavyotumika kukaza meno yanaweza kusababisha ugonjwa wa fizi. Madawa kama vile phenytoin na dawa za kupanga uzazi na metali nzito kama vile lead na bismuth husababisha ugonjwa wa fizi. Watu wengi wana ugonjwa wa kuvimba fizi kwa viwango tofauti tofauti. Mara nyingi huanza utotoni au kipindi cha balehe kwa sababu ya mabadiliko ya homoni na unaweza kuendelea au kujirudia mara kwa mara. Muone daktari wa meno kama una dalili za ugonjwa wa fizi, hasa kama hujasafishwa au kufanyiwa uchunguzi wa meno kwa zaidi ya miezi 6. Lengo la matibabu ni kupunguza uvimbe. Meno husafishwa vyema na daktari wa meno kwa kutumia vifaa mbalimbali kuondoa uchafu kwenye meno. Unaweza kujisikia vibaya wakati wa kuondoa utando kwenye meno. Kuvuja damu na maumivu yatapungua ndani ya wiki moja au mbili baada ya kusafishwa meno. Kusukutua kwa maji ya uvuguvugu yenye chumvi au dawa ya kusukutua hupunguza uvimbe zaidi. Dawa za maumivu zinaweza kutumika kama maumivu ni makali. Fizi zenye afya zina rangi ya waridi na imara. Usafi wa kinywa unapaswa kuzingatiwa milele, la sivyo ugonjwa wa fizi utajirudia. Njia bora zaidi ya kuzuia ugonjwa huu ni kufanya vyema usafi wa kinywa. Unapaswa kupiga mswaki kwa angalau mara 2 kwa siku na kutumia nyuzi za hariri kuondoa uchafu kwenye meno kwa angalau mara 1 kwa siku. Kwa watu walio katika hatari kubwa zaidi, unaweza kushauriwa kupiga mswaki na kuondoa uchafu kwenye meno baada ya kila mlo. Daktari wa meno anaweza kukupatia maelekezo jinsi ya kusafisha meno kwa kutumia nyuzi au kupiga mswaki. Kwa watu wenye mahitaji maalum au walio katika hatari kubwa ya kupata ugonjwa wa fizi, daktari wa meno anaweza kupendekeza vifaa maalum. Vifaa hivi ni pamoja na miswaki maalum, vijiti vya kusafisha meno, yaani toothpick, na vifaa vingine. Dawa za kusafisha meno na za kusukutua zinaweza kupendekezwa na daktari wa meno. Kusafisha meno mara kwa mara na mtaalamu wa meno ni muhimu ili kuondoa utando mabaki unaotengenezeka hata kama unapiga mswaki vizuri. Madaktari wa meno wanashauri usafishe meno angalau mara moja kila baada ya miezi 6. Kwa elimu zaidi tembelea tovuti yetu ya www.wikielimu.com, lakini pia usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tembelea pia peji zetu Instagram, Twitter na Facebook kwa ajili ya kujifunza zaidi.